Inasemekana wazee wamemwaga mboga.
Sio inasemekana, wewe leta maelezo yaliyokamilika.
Wazee hawamtaki Engineer Hersi Said
na uongozi mzima,
na uongozi mzima wa Young African.
Wameanza.
Licha ya uongozi, licha ya rais kuwaletea Clatous Chota Chama, wazee wamesema wapi wewe, toka huko, tuachie Yanga yetu. Sasa ukimwona mzee mwenyewe anasema tuachie Yanga yetu.
Unajua hii imenifanya mimi niwaze mbali. Unajua kuna ule msemo upo huwa unazungumzwa kwamba unapokuwa mzee, kadri unavyozidi kuzeeka akili nayo
ndio inarejea. Hiyo ni kibiolojia kabisa.
Ni tafiti za kitaalamu, sio?
Kabisa.
Kwamba akili nayo inafanyaje?
Inarudi nyuma kwa kasi sana kule utotoni.
Kwa hiyo ule uwezo wa kuchakata mambo kisawasawa nao pia unaanza kupungua. Yule mzee mmoja amehojiwa na waandishi kati ya wale wazee wawili ambao wao Walienda mahakamani na inasemekana pia wameshinda.
walienda mahakamani. Wameshinda kesi mahakamani.
Kwamba uongozi wa Yanga ule haupo halali kikatiba, kwa unatakiwa upishe, si ndio?
Yes.
Sasa yeye anasema anachotaka ni Yanga imtambue.
Kabisa.
Umeelewa sentence?
Yanga imtambue.
Yani ijue yeye yupo.
Yupo.
Ndio anachotaka.
Waache mambo yao ya dharau dharau. Inasomeka Brown, ogopa Mungu na wazee. Ulikuwa unamaanisha nini wewe mzee wewe?
Sema Hiyo message ndugu yangu huyo.
Unanitisha mimi wewe. Herufi kubwa. Umezingatia alama zote.
Mwenyezi Mungu muogope kweli.
Za uandishi.
Na wazee wetu sisi tunaambiwa ndio.
Ndio.
Uzee dao wanayo mengi.
Kabisa.
Ambayo sisi kimsingi tunapaswa kujifunza kwa japo sio wote wenye hayo mengi mazuri, wengine ni ya hovyo vile vile.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.